Asante, asante, asante. Okay, asante sana. Asante sana. Asante, asante sana. Baadaye mko sawa? Au ni pande gani? Wacha tuanzie pale, nipe hii karatasi yangu hii. Najua watu madam tumewapanga mzuri. Nataka tuanzie watu ya Kitima. Kitima msimame juu gavana waone. Kitima. Hiyo ni Kitima A, Kitima B wasimame juu. Kitima hiyo ni A and B. Tuko Kitima A na Kitima B. Yaani 140. 140 tuone. London. London. Mauki. Masembe, Masembe, Masembe. Masembe, asante. Mensiaku. Koren, Koren. Bondamari, Bondamari. Shabab, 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 Shabab. Kitima walisimama. Gavana na First Gentleman, nataka kuwashukuru sana. Hii kazi tuko hapa leo si yangu hata. Mimi nataka musikie. Nataka mnyamaze. Nyamaza, iko mtu ana kiti. Nataka kila mtu akae chini na nataka kila mtu anyamaze sasa. Gavana, tumefika hapa leo kwa ofisi yako kwa mwaliko wako na First Gentleman, kwa sababu hao watu wote unaona hapa vile nimewasoma ni watu walikuwa wanataka kufanya kazi ya car wash. Na hii car wash mnafanya mko na sheds lakini hamkuwa na machines. Si ni kweli? Nikaongea na First Gentleman na governor wakasema wataleta nyinyi machines na machines ndio zile ziko pale. Kwa hivyo amuoni machines, mumeona hizo machines. So tumekuja hapa leo kwa sababu governor asubuhi tumekuwa na yeye pale Rongai, tukikuwa na mheshimiwa ya hapa alikuwa anapeana pass. Tumekaa hapo sana, ndio governor amechelewa kidogo, lakini First Gentleman alikuwa hapa. Governor, nataka kukuambia watu wamekula chakula ya kutosha. Mmekula? Mmekunywa soda? Kwa hivyo leo tuko hapa kwa sababu tumealikwa na governor na bwana yake wakuja wape hizi machines, lakini tunataka kukushukuru governor sana. Mnajua mahali governor ametutoa kama watu ya Nakuru Town West. Hata hizi machines tumemuomba through the husband na wamepeana. Kwanza zile sheds mnajenga pale, huyu Njoroge mnaona hapa. Madam Governor, nataka kukuambia Njoroge anafanya kazi mzuri wakikuwa na ndugu yangu hapa huyu CEC for Trade Bwana Kuria, kwa sababu hatutapata shida. We have never gotten any problem kwa maneno ya harassment from the county. Hata saa ile ijaenda mzuri yao wanakuja wanatusaidia, na tunataka kushukuru sana Bwana Nyanaro kwa sababu wewe ndiye enforcement officer, na tukikuambia hii watu ni ya governor uharakisho unawacha kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Generally, I can say that watu ya Nakuru Town West wakati inakuja tumekubaliana hatutaenda kupiga kura na maneno ya ukabila. Si tumekubaliana hivyo? Wale wameongea hapo wamesema hakuna ukabila itakuwa Nakuru Town West. Mnaenda kupigia viongozi kura, si ni kweli? Hamtaangalia chama kwa sababu chama haifanyi kazi, ni ile mtu mnachagua anaenda kufanya kazi, si ni kweli? Unajua saa zingine ikifika wakati ya kura kama saa hii tunaelekea, watu wanakuja na maneno mingi sana. Mlikuwa mnaona juzi iko watu walienda kuongea wakikuwa mbali. Rigathi anaongea anasema ati Sam Mburu anafanya kazi na president, ati anampea kazi. Ni mbaya kumpea kazi? Ni mbaya. Ukifanya biashara president yakupea kazi ufanye, iko shida? Hiyo pesa ndio hii saa zingine inakuja hapa inanunua vitu kama hizi tuko nazo hapa. Na wale watu wanaongea pale, hakuna wakati wametuletea vitu kama hizi. Na sasa hata nimeongea na Bwana Mburu hapa nikimwambia mashida zetu, hata akanieleza akasema, mheshimiwa, mkijipanga mzuri tutaendelea kusaidiana, hata tutafute wakina mama wale wa saloons, wale watu wengine wako na mashida.
Wasaidie. Si ndio hiyo mnataka? Si ndio hiyo mnataka? Sasa mnajua mimi gavana huyu akikuwa senator tulifanya kampeni mzuri sana na yeye. Hata akakuja kwangu tukafanya akakuwa senator. Lakini 2022 mimi sikukuwa na yeye, hata nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo? Najua tuambiane ukweli hapa. Lakini mtu akishinda kura, nyinyi nyote mnakuwa viongozi, mnafanya kazi pamoja. And I want to thank you, Madam Governor, kwa sababu ulikubali nifanye kazi na wewe. Unaona in the process watu yangu wamefaidika. Kwa hivyo kwa sababu 2022 sikukusaidia, bank on me 2027. Mtanisaidia 2027. Mimi nataka mnisaidie vile mlinisaidia tukaenda kupigia Lee Kinyanjui kura in the whole county 11 constituencies, Nakuru Town West ndio Lee alishinda madam Nakuru Town, kwa sababu mimi mnanipenda vile nilikuwa nawaambia mkapiga kura hapa. Lakini vile tulikuwa tunafanya campaign madam, kitu ya ajabu ni kwamba hakuna wakati Lee aliniombea kura. Hakuna wakati alisimama asema ati ape Arama kura. Si ni kweli? Ama alisimama? Nasema, sinasema ukweli. Yeye usiku alikuwa anaita Ochoki, wanaenda wanaongea. Mimi nikienda mchana nasema pea huyu kura. Hata Raila mwenyewe by the way hakuniombea. Mimi ni Mungu tu. Mungu aliangalia akasema hii mtu wako na roho safi anajaribu kusaidia hii watu, ndio wakashindwa wote, mimi nikafanya nini? Nikapita. Kwa hivyo ikifika 2027 mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele kupigia gavana debe mpaka gavana apate kura. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, tuwache hii porojo tunasikia kila wakati. Unajua sisi watu ya siasa tunapenda kuharibiana majina. Hata mimi juzi nilikuwa najiuliza, sasa ile mimi nakaa tu kwa nyumba yangu nikaanza kuangalia ni kitu gani ile serikali hii imefanya mbaya kushinda hizo serikali zingine. Nilikuwa nakaa tu nikiangalia, si watu wanasema William Ruto akuwe one term, that's what people are saying. But tukiulizana hapa leo, wacha tukue frank kwa sababu hapa tuko na governor, na governor ni mtu ya president, tuko na first gentleman ni mtu ya president. Wacha tuambiane hapa ukweli. Ni nini ile imefanyika mbaya kuliko zile serikali zingine hazijafanya? Mnapata bursary? Kwangu mnapata bursary? Si ndiyo ilikuwa inapeanwa hata last time? Ama namna gani? Unajua watu wengi msianze kusikiza porojo ya wanasiasa. Unajua wanasiasa sisi ni watu tunaharibiana majina sana. Unakuta mtu anasimama anasema atafanya vile watu wengine ni kama hao wanaishi mbinguni. Na sisi tukikuja hapa Nakuru tunataka kuanza kuangalia hii serikali imetufanyia kazi gani. Kwangu ni Nakuru Town West. Mkubaliane na mimi ya kwamba nimetengeneza lami. Iko lami inatengenezwa? Iko watu ya Mwariki hapa? Mwariki. Watu ya Mwariki wako hapa? Bado chini kwa ile hoteli yangu hiyo imepita, lami imepita hapa ama ile si lami? Si imepita? Ama mnafikiri hiyo pesa ni yangu ya Mheshimiwa Arama? Ile pesa ni ya serikali ile iko saa hii. Si ni kweli? Kwa hivyo kuendelea mbele, wacha tusaidiane. Na sisi tukiomba kura tunaomba miaka 5. Si ni kweli? Hakuna mtu anaomba kura ya miaka 10. Is 5 years. Na ikifika at the end of the day tukienda kumaliza 5 years ile kazi tumefanya ndiyo itafanya watu wakurudisha, si ndio? Madam, nataka kukushukuru sana kwa sababu through your office sisi tukifanya kazi umetusaidia sana, lakini wewe pengine hujajua vile umetusaidia. Hata ile 1/4 drainages ile imefanya. Ukienda 1/4 siku hizi hata mvua ikinyesha sisi tunalala, hatuamuki. Hata nilikuwa nimeona yule Ken yako wapi yule Ken? Ken tulifanya naye mara ya kwanza, yule Ken yule. Huyo ndiye ametusaidia juzi tukatengeneza drainage mzuri sana. Kwa hivyo sisi tunataka kuangalia viongozi wale watatusaidia. Msifanye makosa tena. Muende kueleza kuambiwa ati mtu atakuja akuje kufanya vyema kuliko vile madam anatusaidia. Sasa hizi mashine tumepata hapa, tukienda tutakuwa tumesaidika kama vijana, si ndio? Si mtakuwa mmesaidika? Alafu nyinyi hamna harassment. Huyu gavana ni mtu amejipanga. Tunaongea na yeye kikuwa shida mimi nampigia anachukua simu. Madam gavana, wacha nikuambia hata Gikaria is my witness. Tulikuwa tunatafuta Lee Kinyanjui mimi na huyu.
Hata saa ile shida iko kubwa sana, unamtafuta huwezi kumfikia. Na yeye hata kama anasikia asikie leo. Mimi I supported him, but I can never support him even if he comes back. Hata tulikuwa the same party. I will not. Uliza huyu Gikaria vile tulikuwa tunamtafuta. Kitu kidogo unatafuta the whole day. The only person ungepata ni ile chief of staff. Lakini sisi tukitaka wewe saa hii na Gikaria tunakutafuta, tunakupata mara moja. Na unajua shida za Nakuru hapa, Nakuru County. Siko Nakuru Town East na West. Na mimi na Gikaria tukikuwa namna hii, that's where we work together. Hata ndio nilikuwa nimesema juzi Gikaria anataka kwenda kuwa senator. Na mimi nimemweleza, nimemwambia Bwana Gikaria, in Nakuru Town West you don't need to come and ask for votes. I will tell these people to vote for you. Nakuru Town West, we don't bother to come there. If you come there, kuja kuwasalamia na kuenda. Kwa sababu huyu Gikaria, kama hamjui historia yake, ni mtu anapenda kusoma sana na kuangalia vitu na kufanya. Wakishikana na gavana, gavana akuwe gavana na hiyo akuwe senator, mtaenda mbele sana. Kwa sababu saa hii yule senator mlichagua yule mama. Sijui mnajua senator wenu nyinyi? Mnamjua? Mnamjua? Unajua wengine walikuwa wanafikiria ati yule wakili anaitwa Karanja, wanafikiria yeye ndio senator. Senator ni yule mama anaitwa Keroja, anataka kuja kuwa gavana. Mtakubali? Mtaombea kura? Kwa sababu yule mama ameshindwa kufanya kazi yake. Na sisi wacha tumueleze, mlimpigia kura kwa sababu alikuwa nyuma ya gavana, si ni kweli? Mkaenda mkapiga kura mkasema wacha tumpigie akikuwa nyuma ya gavana. Kwa hivyo kuendelea mbele, sisi wacha tuhakikishie gavana ya kwamba watu ya Nakuru Town West, sisi wote ikifika 2027 tusimuulize maswali ati yako kwa chama gani. Sisi tutaenda kukupigia kura kama Susan Kihika Kimani. Si ni kweli? Akikuwa kwa chama yoyote, hata ukitaka ukuwe UDA, sisi tutakupigia kura ukikuwa UDA. Na mimi mnajua ni member of parliament ya Jubilee. Hata nikikuwa Jubilee, mimi gavana wangu ni nani? Ni Susan Kihika. Akiniambia nitoke Jubilee niingie mahali ataenda, bado mimi nitatoka hapo. Unajua nyinyi hamjui yule mtu anatusaidia town. Mimi na Gikaria ndio tunajua. Yule mtu anatusaidia hii town ni first gentleman. Saa zingine unajua sisi wabunge saa zingine tunakosa pesa. Mfikirie tuko na pesa kila siku. Nyinyi ndio mnafikiria hivyo. Saa ile tumesota tunakimbia kwa first gentleman, unamwambia mdosi nisaidie ka 100, naenda county. Ukifika hapa nikuja nikawapea, mnanipigia makofi, mnasema Arama ako na pesa. Kumbe pesa si yangu, ni ya first gentleman. Alafu ukute mtu anagusa first gentleman. Hata wewe utasikiaje? Utakubali? Sasa kwa niaba yangu, wale vijana wangu wote, wale vijana yangu wote, na mimi nataka hata hii ifikie wale watu wanataka kutusi viongozi, ifikie wale watu wote wanataka kuenda kutusi viongozi, kuanzia first gentleman, ukuje kwa governor, ukuje kwa Arama na wengine pengine mkitaka mnaweza kama hiyo senator mnaweza tusi, mimi sina maneno. Lakini hawa vile nimesema namna hiyo, ama MCS wangu wako hapa, MCA, hata nyinyi muwachwe msitusiwe, si ndio? Hata MCS wangu. Lakini nikipata mtu anatusi Mburu na anatusi gavana, hata afadhali anitusi kwa sababu tupelekane na yeye. Hiyo mtu nitaweka hivi vijana gavana, hivi vijana tumekubaliana, iko ile nini ya Masai inaitwa nini? Ile ya kuchapa ile Masai wanakuwa nayo. Ile mkia. Tumesema tumeepuka hapo, tumepuku 2000 of them. Zitakuwa tunakuja kupeana watu hapa, na hiyo watu tukiwapea. Karibu sana madam. Huyu ameingia ni mrembo wa party constituency. Mnajua party? Anaitwa Irene Njoki. Tunamuita mrembo. Si mnaona ni mrembo? Unajua baada ya Nairobi wanatuambia sisi watu ya Nakuru tulichagua Nakuru Girls. So she's one of them amekuja hapa. Karibu sana madam. So Bwana Mburu, hawa wasaidizi walikuwa wanataka private session, walikuwa wanasema waende wanunulie ile viboko 2000 of them. Nao sasa watakuwa wanachunga wewe huku, mtu akiongea mbaya tunawaambia toka. Si tulisema hivyo? Si tulisema hivyo?
Mtu akikuja kuomba kura Nakuru Town West akuje aombe bila kuleta matusi, si ndio? Akileta matusi ni mbio, si tumekubaliana? Kwa hivyo, kwa sababu tuko na wageni wamekuja wengi hapa, na mimi najua madam amechoka sana. Najua kwa sababu tangu asubuhi amefanya kazi mzuri, na tuko na wageni wamekuja kuona Mburu pia wametoka USA. Salamiana tu hapa Kisii bali bali ngari. Simama. Hao wa Kisii wametoka, hawa unajua si wanasiasa. Wacha wawevu tu. Hawa ni marafiki zangu na ni marafiki ya Mburu wametoka USA. Iko Wakisii hapa? Wakisii nione kwa mkono. Aba naba kusiba minto. Aba naba kusiba minto. Mwaigure? Abasani ba Mburu. Arabu Mburu aramumukire. Najua Mburu anapenda. Wacha MCAs wako hapa. Wacha tuwatambue tu kwa sababu ya saa. Oh, wacha kwa sababu ya saa